Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TRM. Jumanne na Jumatano tumerudi huduma kama kawaida. Kuja na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena siku ya kesho tuko na anointing ya kufungua mwaka. Nimekualika hapa kanisani, tuko na anointing. Nataka tupake watu na tuende kwa Mungu, sababu ni mwaka wa dominion, the year to rule, na ni mwaka wa kujikabidhi katika mikono ya Bwana, kwa sababu tena ni mwaka uko na majaribio mengi, na niliambia yale mambo inaenda kufanyika mwaka huu, ni yale mabaya tuikatae, na yale mazuri tuiombee ikaweza kutendeka, na naamini Mungu anaenda kutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, ujumbe ambao ulikuwa unaendelea siku ya kesha, na Mungu anaenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Kusoma neno la mwaka huu, neno la mwaka huu, na neno ambalo tutasoma la kwanza liko katika kitabu cha Zaburi 19 mstari wake wa 14.
Huu.
Daudi akasema, Daudi na hebu Pastor Matheke tusomee kwanza ndio watu wasikie kile nataka kusema, kwa sababu mwaka huu nataka kusema mwaka huu utakuwa mwaka wa nini?
Akasema,
Mwaka wa 2017 ni mwaka wa dominion. Sema dominion. Authority to rule. Authority, authority. Wewe ukipatiwa authority to rule, unaenda kutawala kwa kila jambo. Mungu akikupatia authority, na hiyo neno sitasoma tena sana katika hiyo kitabu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 kuanzia mstari wa 26 imesema ya kwamba na Mungu alipoumba vitu zote akabariki mwanadamu na akampatia authority ya kutawala kila mnyama, kila samaki na kila jambo ambaye aliumba, alimpatia authority, akampatia dominion. Sema dominion.
Dominion.
Kwa hivyo mwaka huu wale watasimama na Mungu na utakatifu wanaenda kutawala mataifa.
Yes.
Hautakuwa wa kutawaliwa, hautakuwa watu kutawala katika maisha yako, lakini wewe utatawala watu wengine.
Yes.
Kutawala ni kumaanisha hata kama ni biashara utatawala, hata kama ni kwa kazi utatawala, hata kama ni kwa familia utatawala.
Ndio.
Sema niko na authority.
Niko na authority.
Sema I have authority.
I have authority.
I have authority.
I have authority.
Unajua ukipatiwa authority ya kululu mwaka wa 2017, na unajua ni mwaka ambaye Mungu analipatia Waisraeli waende wakatawale mji wa Jericho ambaye haukuwa mji wao. Wakaambiwa nimewapatia. Ambia mwenzako wamepatiwa Jericho. Walipopatiwa Jericho hata maadui hawakuweza kushinda Waisraeli. Kwa hivyo hata wewe mwaka huu Mungu atakupatia authority. Zaburi 19 mstari wa 14 soma.
Maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu, ni Daudi alisema. Kwa hivyo nataka huu mwaka uambie Mungu maneno ya kinywa changu uyasikie.
na mawazo ya moyo wangu
Na mawazo ya moyo wako. We umewaza nini mwaka huu? Kile umewaza nataka uikabidhi kwa Mungu. Amen. Kile wewe utawaza kwa mawazo yako na maneno ambayo utaongea siku ya leo, wacha Mungu aifuatilie mpaka mwaka uishe. Unajua kuna wakati unaongea maneno, mwaka huu nitaolewa, mwaka huu nitafanya biashara, mwaka huu nitaenda ng'ambo, lakini maneno hayo haifanyi chochote. Lakini mwaka huu yale maneno utaongea na kinywa chako, wacha Mungu aifuatilie. Yale yote umeweka kwa moyo wako, umekuwa ukiombea, wacha Mungu aifuatilie. Hebu malizia, malizia ndio nikie kwa ile neno nataka kusoma.
yakubalike mbele yako,
Yakubalike mbele zako, mbele yako.
Ee Mwenyezi Mungu, mwamba wangu na mkombozi wangu.
Mwenyezi Mungu, mwamba wangu na mkombozi wangu, mkombozi wa Israeli. Yale yote Mungu nitaongea, yale yote Mungu nitasema, yale yote Mungu nimejiombea, yale Mungu yote nimejitabiria, na yale yote nimefikiria kwa moyo wangu, Baba, na uyasikie na uitimize. Ambia mwenzako, najua mwaka huu ni mwaka wangu na sitajitabiria mabaya. Kwanza mwaka huu nataka ukitoka hapa, wakati utaenda jioni, wewe ukienda kwa room yako, ukienda kabla ulale, enda uchukue kioo, uanze kujitabiria mambo mazuri, kwa sababu Daudi alijitabiria mazuri. Ukijitabiria mabaya ndio itakufuata. Kuna wengine wataanza kusema sasa hii mwaka wa 2017 unaona kama Mungu nitapata kazi, unaona kama Mungu nitaolewa. Hiyo ni yako. Mungu anataka uwe na confidence.
Uenda ya kwamba itafanyika. Sema amen.
Amen.
Mwanzo 1:26, Pastor Mathenge soma ndio uone mahali dominion ilianza, utawala, to rule, authority to rule, mahali ilitoka. Soma.
Kisha Mungu akasema,
Kisha Mungu akasema,
tumfanye mtu kwa mfano wetu,
tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, atawale samaki.
Sikia, Mungu akasema, ni Mungu alisema. Kwa hivyo Mungu leo amesema, alisema akaambia wale wote walikuwa karibu na malaika, wazee 24, viumbe wanne mbinguni na watawala wote, akawaambia tuumbe mtu anayefanana nami. Kwa hivyo wewe ni mfano wa Mungu. Hata yale mambo unapitia si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe utawale. Ambia mwenzako utawale.
Utawale.
Mwambie mimi ni mtawala.
Mimi ni mtawala.
Endelea Pastor Mathenge. Tuumbe mtu anafanana na sisi,
Atawale samaki
atawale samaki Kwa hivyo Mungu alitawala.
wa baharini.
Kwa hii samaki unaendaka kutaka usiku na mchana uteki kitu, hiyo haikuwa mapenzi ya Mungu. Mungu alikuwa wewe utawa. Samaki yenyewe ukiambia samaki ikuje inakuja. Lakini kwa sababu ya makosa yetu samaki inapotea. Lakini sasa Mungu ametuambia hii mwaka ni mwaka wa dominion, mwaka wa utawala wa watu wake. Hata kile kimekataa, hata ile biashara imekataa, hata ile ndoa imekataa, hata ile kazi imekataa. Sasa tunaenda kuiambia ikuje na ikuje, kwa sababu ni mwaka wa dominion. Haleluya! Ambia mwenzako mwaka huu lazima mambo itajilete.
Hallelujah. Lazima mambo itajileta.
Soma kidogo Pastor Mathenge.
Atawale samaki wa baharini, ndege wa angani,
Ndege wa angani, hata ile madege unaona yote Mungu amepatia mwanadamu everything ambayo unaona inatawala madege aina kila kitu. Iwe ni dafu, iwe ni ndege ile unaonaga ni baya au ipendi, yote wewe ndio mtawala wake.
wanyama wa kufugwa,
Wanyama wa kufungwa, ng'ombe na mbuzi na kila kitu lazima ikubali kukuja kwa mikono. Alafu
dunia yote
dunia yote
na viumbe vyote vitambaavyo.
na viumbe vyote vitambaavyo. Kwa hivyo kila mnyama, kila kitu ambacho Mungu aliumba na akaumba mtu anafanana na yeye, alimpatia authority to rule. Authority.
Turu.
Kwa hivyo kama kuna vitu Mungu ameumba hii dunia, wewe umepatiwa authority ya kuzitawala. Ambia mwenzako nitatawala sasa. Kumbe ni sisi hatujajua our light. Na mtu ajui light yake ni gumu sana kubarikiwa. Lakini leo nimejua I have the light ya kupokea chochote Mungu ameumba. Hata kama kwetu ng'ombe ilikataa kukaa, mwaka huu itaingia kwetu, ipende isipende.
Amen. Yes.
Hata kama ni mbuzi kwetu tutaipokea katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Chochote Mungu ameumba lazima kitakuja kwetu kwa sababu ni mwaka.
Wa dominion.
Siwaambie Mungu, tuambie mwenzako. Unajua wengine hawajashika ile kile tunasema, hata hawajui. Hii ni mwaka wa dominion. Sema dominion.
Dominion.
Amwambie mwaka wa kutawala.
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 Unajua kuna watu wametafuta kila kitu imekataa. Biashara inakuja inakataa, kazi inakuja inakataa. Kama ni jambo lolote ukianza inaharibika. But now Mungu amesema ni mwaka wa utawala. Sema amen.
Amen.
Ingia kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza. Tuendelee pastor. Na ushike hii neno ni lako. Hii neno ni la. Sema hii neno ni langu. Naona kama neno hautaichukua utakuwa bure kukuja hapa kesha bure. Ni kweli? Na usilale hata kama usingizi nakuja, iambie usingizi no. Na nyinyi mmesimama, mpokee double, mpokee. Unajua mmelipa gharama ya kusimama. Na Mungu amesema ni mwaka wa utawala. Na Mungu amesema wewe utatawala. Si wa utatawala. Kivyo utaomba ndio Mungu atakupatia. Haleluya. Soma, soma.
Kumbukumbu la Torati 28.
28.
Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu,
Kama mkitii sauti ya Mwenyezi Mungu, number 1 ni kutii. Ambia mwenzako kutii.
kutii.
Mungu hata hawezi kukupatia kile unataka kama hujui kumtii. Mungu akikuonya unaonyeka. Mungu akikuambia wacha hii unawacha. Hii ni mwaka wa kutii. Ukitii mtapelekana na Jehova. Ukitii, Mungu anataka mtu atatii sauti yake. Mtu atatii sauti yake. Ambia mwenzako tii sauti ya Jehova.
Ukitii sauti ya Mungu mtapelekana na Mungu. Mungu ni mtu mzuri sana. Kile hapendi ni mtu kigeugeu, ni mtu hawezi simama na njia ya utakatifu, ni mtu hawezi simama katika njia zake. Ukitoka katika njia ya Mungu kidogo mwaka huu hamtapelekana. Ambia mwenzako kaa katika njia ya Jehova. Na unaambia mwenzako uwe mtu mtiifu mwaka huu. Namba 2, soma.
Mungu wenu
Mungu wenu, sasa ni nyinyi mnaambiwa Mungu wenu, ni Mungu wenu. Yule wewe unamwabudu, yule Mungu unamjua, Mungu wenu ndio sasa anaongea.
na kuzingatia
Na kuzingatia
kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo.
kwa uangalifu amri ambazo ninawaamuru leo.
Yeye atawaweka
Sikia, mkifuata amri za Mungu zile atawapatia leo, atawaweka mahali si ya kawaida. Wewe hautakuwa mahali paka ukisikia tu amri ya Mungu. Unajua kitu moja nataka niseme hapa, nataka niongee leo hapa. Last year Mungu aliongea hapa na akaongea mambo mengi, na nitarudia hapa yale Mungu aliongea, na Mungu ameitimiza, na wengine hawajatimiziwa kwa sababu leo unasikia, lakini baada ya siku tatu unasahau, unaanza kurudia ile mambo ya kawaida. Mlisikia hapa juzi mtu akisema, Pastor, Mungu mwaka huu amenipatia 1 billion, lakini hiyo 1 billion nimekula na wanawake imei. Hiyo ni kusahau kule Mungu amemtoa. Mwingine akasema, Pastor, nashikaka milioni 3, sijui milioni ngapi, lakini saa hii sina na choto. Kwa sababu gani? Mungu ametuambia tukae katika njia zake, lakini kidogo kidogo tu unaendelea, unatoka katika njia za Bwana. Ile baraka yote Mungu amekuahidi inaenda. Sasa wakati huu na mwaka huu, sikudanganyi, simama katika njia, ushike sheria za Bwana. Mungu akikukanya kanyika, ukiambiwa simama hivi, simama. Ndio mpelekana na Mungu, na ndio baraka ambazo ameweka leo, kwa sababu kuna baraka ameweka. Kila kitu kiko mbinguni, lakini Mungu ametayarisha kwa watu wake, si wote, kwa wale watamsikiliza siku ya leo. Endelea.
Yeye atawaweka
Leo yeye atawaweka.
juu ya mataifa yote,
Number 1, tukimtii, tusimame na sheria zake na tusimame vile anataka. Number 1, atatuweka juu ya mataifa.
yote mataifa.
Sema mataifa. Mataifa, unajua we, number 1, we ni taifa la Mungu. We ni taifa? We ni nchi ya Mungu. Na katika nchi yako kuna mambo mengi. Unajua kuna watoto, kuna mama, kuna watu wenyu, na we ni kanchi ka Mungu, na hiyo nchi yako ilikuwa imewekwa chini. Lakini Mungu amesema tukimtii atatuinua, atatuweka juu ya mataifa yote. Na maanisha nini? Wewe utainuliwa kuliko vile unafikiria. Amen. Last year 2016 Mungu alisema Kenya itakubalika sana na mataifa mingi ya kigeni itakuja Kenya. Ilikuja au ikukuja?
Ilikuja.
Ilianza na Obama, ikakuja kwa Pope, ikakuja kwa Netanyahu, Prime Minister wa Israel, wakakuja wa India, Wakakuja wote, mikutano mikubwa ikakuja Kenya ya kimataifa.
Israel.
Hata wale walikataa Kenya walikanyaga Kenya. Na mimi ni Mungu amesema leo, wewe utawekwa juu ya mataifa.
Amen.
Sasa sio Kenya, ni wewe. Ambia mwenzako ni mimi.
Ni mimi.
Unajua tunaweza sema Kenya, lakini Kenya ibarikiwe na wewe ubaki na shida. Mimi nataka mwaka huu kama Kenya itabarikiwa, na sisi watu ambao tumekuja hapa tubarikiwe pamoja na Kenya.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is faithful. Aliongea. Aliongea wapi? Na hapo hiyo mwaka ilikuwa imepita, watu walikuwa wanasema hatukuji Kenya, hatushirikiani na Kenya, hatuwezi ingia Kenya, Kenya ni kwa watu wabaya, hawashirikani na ICC, hatuwezi. Lakini Mungu alipoongea Januari, walianza kukanyaga Kenya mmoja. Nani aliwalete? Ni by force from heaven. Si kwa sababu ya president, si kwa sababu ya deputy, they forced by God. Na mimi nasema mwaka huu baraka yako inaenda kufosiwa, itakuja automatic.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ipende isipende itakuja.
Yes.
Wewe umesikia Netanyahu akienda nchi ngapi Afrika?
Haitaki. Waisraeli watokagi kwao. Lakini kwa sababu ni Mungu alisema, lazima angekanyanga Kenya. And God na Yesu alitoka Israeli. Kwa hivyo lazima Prime Minister wao angekanyaga Kenya ndio baraka ianze kukanyaga Kenya. Na mimi nasema mwaka huu baraka ya Kenya tutaikanyaga na tutaipokea katika jina
la Yesu.
Endelea usikie. Utawekwa juu ya mataifa.
Ya mataifa yote duniani.
Mataifa yote
duniani.
Alafu
kama mkitii sauti
kama mkitii sauti yangu
Mungu wenu, mtapewa baraka zifuatazo.
Mungu wenu, mtapewa baraka Zifuatazo. We, unasikia Mungu vile anasema mkiweko juu ya mataifa, wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakutoa from nowhere, ni Biblia imesema atakutoa kwa mchanga, atakuweka juu ya meza pamoja na wafalme.
Falme.
Kwa hivyo Mungu akikuinua, hawezi tu kukuinua kuweka juu ya kiti. Asemi hivyo. Anakuinua, kila mtu ataona baraka zako. Na tena sasa anasema na ifuatayo. Na ifuatayo. Sema na ifuatayo ni habari kutoka mbinguni.
Na ifuatayo ni habari kutoka mbinguni.
Sema na ifuatayo ni habari kutoka mbinguni.
Na ifuatayo ni habari kutoka mbinguni.
Na ifuatayo ni habari ya Jehova naongea leo.
Na ifuatayo ni habari ya Jehova.
Anasema aje Pastor Mathenge?
Miji yenu itabarikiwa,
Miji yenu itabarikiwa. Miji yenu, yani kule umetoka, kule unakaa, ile kazi unafanya, hata mji wa Nairobi kwa sababu ni mji wako, itabarikiwa. Sema itabarikiwa.
itabarikiwa, itabarikiwa,
Sema nitabarikiwa. Nchi yetu itabarikiwa. Nchi yangu itabarikiwa.
itabarikiwa. Yes,
Biashara yangu itabarikiwa.
yes,
Ndoa yangu itabarikiwa. Kazi yangu itabarikiwa. Haleluya. Sema itabarikiwa.
itabarikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amesema nchi yako itabarikiwa, alafu na mashamba yenu.
Na mashamba yenu.
Haleluya. Hata kama hakuna mtu alikuwa anakupenda, hakuna mtu angekuja kwako, kwa sababu 2016 hata sukari kwako hakuna. Unajua kuna watu wanaishi Nairobi kwa sababu ya maharusi ile inafanywa kwa Saturday. Wako hapa. Kule harusi inafanywa Saturday ndio wanataka kuchukua chako. Hakuna mtu anakuja kwako. Kuna mama aliniambia, "Pastor, acha nikwambie, mimi na kila Saturday nabebaka tumakaratasi mingi. Naenda kule kuna harusi ninalokota, ninaweka hapo, ikifika jioni nabeba zote. Alafu wiki mzima sisi hatupiki. Ni kwenda na kutoa na kuku." Sasa haitakuwa hivyo. Hautakuwa ukiengojea maharusi, watu watakuja kutafuta baraka zako.
Amen.
Wewe ndio utabarikiwa.
Amen.
Wewe ndio utainuliwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ukibarikiwa, lazima kila mtu atajua umebarikiwa.
Amen. Amen.
Hata kijiji yenu itajua umebarikiwa. Hata kwenyu kila mtu atajua umebarikiwa.
Amen.
Hakuna kuuliza, kila mtu atajionea na macho. Si lazima uende ukitangazia watu, watu watajionea umebarikiwa.
Amen.
Au namna gani?
Ndio.
If you are blessed, kila mtu atajua. Amesema atabariki miji yenu na mashamba yenu itabarikiwa. Kwa hivyo shamba yako ni ile biashara unafanya, ni kweli?
Ndio.
Biashara yako itabarikiwa. Hata watu wataanza kuuliza hii mwaka na huyu mtu anataka kuchukua kamote wapi? Na huyu mtu alienda anataka kwa mganga gani? Si mganga, mwambie ni Jehova. Unajua kuna kitu moja watu wanapenda kusema, ukibarikiwa sana unaomba shetani, na ukiwa na maskini sana umerogwa. Ukienda bila viatu umerogwa. Na ukibarikiwa sana unaombaga shetani. Ambia mwenzako, afadhali nibarikiwe waongeage kuliko nikae na shida wanichekage.
Yes. Ndio.
Mwambie afadhali nibarikiwe, kwa sababu nikibarikiwa wataongea wakiwa nyuma yangu na mimi nitakuwa mbele yao.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Watakuwa wakiona, wataongea mchana na usiku watalala.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu neno limesema tutabarikiwa, mashamba itabarikiwa, na lazima hiyo kazi unafanya itafanikiwa. Ambia mwenzako lazima ifanikiwe. Ambia Mungu hapana, nataka kubarikiwa. Mwambie nataka kubarikiwa.
Nataka kubarikiwa.
Haleluya. Endelea Pastor Mathenge.
Mtabarikiwa, mpate wazawa wengi,
Mtabarikiwa, mpate wazao wengi.
mavuno mengi
Hayayaya, mpate wazao. Kwa hivyo kile utafanya kitafanikiwa.
wengi.
Hata kama ilikuwa imekataa kuzaa, itazaa. Biashara itaongezeka, magari itaongezeka. Hata kama hauna nyumba Nairobi yote ilichukuliwa, yako iko. Unajua wengine wanasemaga Nairobi utapata ploti wapi na vile maploti imeshukuliwa, yako iko. Yako imewekwa. Unajua kitu moja, we usione iko na watu. Huyu ako naye ni kukuwekea, amekuwekea. Na unajua ingekaa hivyo, hiyo ploti ingeshukuliwa na mtu mwingine. Sasa lazima ingepatiwa mtu wa kukaa naye. Haya. Haya. Haujui hivyo? Hata gari yako iko na mtu amekushikilia. Ilikuwa inangojea siku ifike. Aya. Hata Jericho ilikuwako, wakiwa Misri ilikuwako.
Yes. Ndio.
Lakini Mungu alikuwa anangojea kwanza wapitie kwa jangwa, ndio wakifika pale waone mkono wa Jehova.
Ndio.
Hatungepata 2016 kwa sababu 2017 ilikuwa inatungojea.
Yes. Amen.
Ae, wewe ulikuwa unataka 2016 na sasa ungepata hiyo mwaka 2017 mwaka wa Jehova, ungesema nini? Na lazima ungepitia hiyo kwanza, watu wakuongee. Lazima wakikunena, wakuulize Nairobi unafanyaga nini? Na hiyo maombi unaombaga ni ya nini? Na hiyo kukesha unakeshaga ni ya nini? Na hiyo Jesus Winner unataka ni ya nini? Na Pastor Mwai anaambiaga nini?
Ndio.
Waambie leo mambo inabadilika.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Waambie mambo inabadilika. Waambie mambo inabadilika.
Mambo inabadilika.
Hapa hapa. Wapi?
Hapa hapa.
Hii mchanga imebarikiwa.
Ndio. Ndio.
Hii mchanga lazima mwaka huu Mungu aibadilishe. Haitakuwa mchanga ya kawaida.
Ndio.
Wewe umekanyanga leo, hujakanyanga kwa makosa. Mungu atafanya jambo. 2017 ni mwaka wako. Na hiyo mchanga umekanyaga, kile Mungu amekuwa akifanya hapa akufanyie siku ya leo.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata leo jioni wale watakuja Jesus Winner wafanyie kitendo wajue kuna Jehova.
Yes. Amen.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Mimi nimesema miaka yote umeshekwa, miaka yote umeogewa, lakini mwaka huu ikuje tilipo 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 tilipo, ikuje tilipo.
Yes. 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 I receive it in Jesus' name.
Sasa imagine yule mama alikuwa na 42 years, watu walimuogea hiyo miaka yote. Wengine wanamuita tasa, mwingine anamwambia wewe huwezi kupata, mwingine wanamuita majina baya, lakini miaka yote alilipwa triple.
Triple.
Haleluya. Mimi nasema na wewe uko hapa leo, kama ni kulipwa ulipwe.
Yes. Triple.
Sema triple.
Triple.
Sema triple.
Triple.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda. Kuna mashuhuda ambaye Mungu ametenda mahali hapa. Watu wengi wamepona, wengine wamepata watoto, wengine wamekombolewa. Haya ni baadhi ya yale Mungu ametenda mahali hapa, na naamini ya kwamba hata ukiamini yale Mungu atatenda hapa, hata unaenda kutendewa mwaka huu, ni kwa sababu ni mwaka wa Bwana, na naamini mwaka tuenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Sasa naitwa Emily Kamau, nampenda Yesu Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nimetoka Maua nikapanga siku, nilikuwa nimegojeka ugonjwa ya diabetes. Toka Maua nikakuja huku specific niombewe nilivyo nipokee uponyaji. Na sasa nimekuja kushukuru Mungu kwa sababu nimepona, saa hii sikunywi dawa, sidungwi shindano, niko huru.
Na umepimwa ukaonekana imeisha.
Niko sawa.
Kanisa, pigia Yesu makofi katika jina la Yesu.
Ndiye Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pauline.
Eh.
Nilikuwa na kilio ya mtoto.
Ndio.
Nikienda hospitali madaktari wananiambia siwezi pata mtoto juu uterus yangu ilikuwa na growth.
Eh. Ehe. Ndio.
Sasa nilikuwa nikafanyiwa operation this year, haikuisha, then nilikuwa nirudi January.
Ehe. Eh.
Baada ya maombi nimepokea mimba ya mapacha.
Eh. Ay, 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 ay. Sasa unataka kutuambia saa hii uko na mapacha?
Saa juu nilikuwa nirudi January, hiyo January naenda clinic.
Sasa hey, amen.
Sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Amen. Makofi mazuri kwa Yesu.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Ruth, asubuhi njema, nimeokoka.
Ndio.
Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Mimi kwangu kulikuwa kumejaa magonjwa. Nikianza kusema ya magonjwa, nilikuja hapa nikiwa na bleeding ya 15 years.
Ndio.
Nikapona.
Amen.
Nilikuwa na discharge ilikuwa imenisumbua sana.
Ndio.
Nikaombewa ikapona.
Amen.
Nilikuwa na kansa ya matiti.
Kansa ya matiti ikaisha.
Nikaombewa nikapona. Watoto wangu walikuwa wagonjwa, sikuwa nakaa miezi 2 bila kwenda Kenyatta.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu, kuna msichana alikuwa anafugana, siku hizi hafugani.
Amen.
Kijana yangu alikuwa na pepo ya conversion.
Ndio.
Nikaambiwa na pastor hata ako na pepo ya abnormality. Na hata alipigwa picha Kenyatta, ikasemekana ako abnormal. Lakini namshukuru Mungu, vile nilileta hiyo picha hapa ikaombewa na pastor, huyo kijana anasoma kawaida.
Hallelujah.
Namuinua, namshukuru, ako normal, anasoma.
Na akonomo. Amen. Amen.
Alafu namshukuru Mungu, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen. Sifa zote zirudie Mungu.
Praise God Church.
Amen.
Kwa majina naitwa Nyabura, asubuhi njema nimeokoka.
Ndio.
Nimekuja kushukuru Mungu kwa sababu safari ya kutafuta mtoto ilianza hapa kwa hii madhabahu.
Ndio.
Kila mara mchungaji alikuwa anasema wale wamama wanataka watoto watokee hapa waombewe.
Ndio.
Natoka hapa naombewa, nikaombewa, nikakuja nikashika mimba, nikaendelea na maombi.
Ndio.
Kumbe mimba haikuwa tu mimba, ilikuwa mimba ni ya mapacha.
Ndio.
Ninashukuru Mungu sana asubuhi ya leo kwa maana niliweza kujifungua vijana. Yale mambo yote nilikuwa nahudumiwa mahali hapa yaliweza kutumia kupitia maombi ya Jesus Winner na mchungaji.
Ndio.
Jambo la kwanza nilihudumiwa, nikaambiwa watoto watakuwa wa baraka sana kwa nyumba yangu.
Ndio.
Nimeona hilo jambo likitimia.
Ndio.
Nikahudumiwa ya kwamba hawa watoto ni vijana, ndiweza kutimia ni vile Mungu alikuwa amesema.
Ndio. Ikatimia vile Mungu alisema. Ndio.
Ile ilinistua ni kwamba Roho wa Mungu kupitia mchungaji alikuwa ameona kwamba hawa watoto wakiwa kwa mimba hawafanani. Nikawa na shida juu naenda clinic naambiwa watoto ni identical, mbona hawafanani? Lakini hata wakati tu nilijifungua tu, yule daktari alikuwa ananisaidia. Jambo la kwanza kuniambia, aliniambia hawa watoto wako hawafanani. Nikajua kwamba neno la Mungu limetimia vile Mungu alikuwa amesema.
Ile Mungu alisema. Mungu akajua ni vijana na akajua wafanani, na wakati ulijifungua daktari akasema the same.
Alikuwa ni kweli kabisa. Ninashukuru Mungu sana, nasema sifa zote na utukufu zimrudie Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka sasa niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nakualika hapa siku ya kesho. Tuko na anointing na deliverance ya kwanza mwaka. Kuja hapa na Mungu aende kukubariki. Na tena tumerudi huduma kama kawaida Jumanne na Jumatano. Karibuni nyote na Mungu atawabariki sana. Na jambo lingine, niko na imani ya kwamba tukiombea nchi yetu wakati wa uchaguzi, tuombee viongozi wetu kuwe na amani. Na tena naomba watu wote mahali walipo, ni wakati wa kuchukua kura. Tuchukue kura ndio tuwe na wakati mzuri ya kuchagua viongozi wazuri, na Mungu aenda kutubariki na kututenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako mfalme, mahali pote alipo. Baba, wale wagonjwa ukawaponya, wale wamelazwa hospitalini, tunaombea Jehova Mungu wa Israeli, tunaombea madaktari wetu Jehova Mungu wa Israeli, ili wakaweza kufanya kazi ambayo inatakikana, Bwana majeshi ambayo umewapatia. Na Baba, wakitendeka hayo, sifa na utukufu zitakurudia. Tunaombea hata mfalme serikali yetu, tunaombea viongozi wetu, tunaombea umoja katika nchi yetu, tunaomba ufalme ukaweza kuingilia kila kona. Na Baba, tunaomba ufalme wakati huu, Mwenyezi Mungu, Bwana ulisema ni mwaka wa jani, mwaka kuna kiangazi. Baba, ukaingilia katikati ile mabaya yote ikaweza kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo, ili upendo na ukuu wako ukaweza kuonekana katika nchi ya Kenya, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata ninaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.